Mungu anajua kupanga mambo, na ili kila mtu asiseme hakujua, ni kwa sababu kuna watu anawaita WAPUBAFU. Bwana apewe sifa. Ndio nimesema ni ujumbe wa kushangaza. Pahala katika Biblia kuna watu wanaitwa wajinga, WAPUBAFU, na kuna watu werevu. Bwana apewe sifa. Na nikashangaa vile Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza katika hiyo somo wa kusema title yake ni wale WAPUBAFU, watu WAPUBAFU na watu werevu. Bwana apewe sifa. Nikajiuliza, kuna kanisa ni kubafu, kuna kanisa iko na hekima. Bwana apewe sifa. Kuna watu WAPUBAFU, wamama WAPUBAFU na wamama wenye hekima. Kuna wazee WAPUBAFU na kuna wazee wenye hekima. Kuna vijana wenye WAPUBAFU na wa vijana wenye hekima. Na nikajiuliza, kama mimi, kama mama, kama mtu ameokoka ama jina lolote niko nalo, kuna wale WAPUBAFU, na mimi niko wapi? Niko kwa wale Biblia inasema watu WAPUBAFU, ama niko mahala pale neno la Mungu linasema kuna watu wenye hekima? Bwana apewe sifa. Na sasa ninaona sasa na wewe unajiweka katika hiyo kujipima. Hebu angalia wewe, Biblia itakugrade wapi? Wewe ni mtu aina gani? Nikaona mpaka Biblia kwa masomo kuna kule shuleni kuna wale watoto wanaambiwa ni wajinga, kuna watoto wale wanaambiwa ni werevu. Hata mtihani ikija, wale werevu watapita, wale wajinga hawatapita. Na wewe na mimi tunaweza kuwa kategori gani? Tunaweza kuwa mahala pagani? Wale wanaitwa wajinga, wale wanaitwa werevu, ni kwa sababu hata ulimwengu wa kiroho ama katika hii safari ya mbinguni kuna wale wataitwa werevu, kuna wale wataitwa wajinga. Na ndiposa Roho wa Mungu, kwa sababu anatupenda sana, angependa sisi wote tumalizie kuitwa werevu. Bwana apewe sifa. Kama tuko pahali sisi ni wajinga, nafasi hii Roho wa Mungu akaleta neno ili atuonyeshe tutoke kwa ule UPUMBAVU. Kama tuko miongoni ya ule UPUMBAVU, tumepewa nafasi ya kutoka mahala pale na tuingie eneo hii ingine ya wale Mungu anapendezwa nao. Anasema ya kwamba hawa ni wenye hekima, na tutaenda katika maandiko ya Mungu ituambie wenye WAPUBAFU ni kina nani, hawa werevu wamebeba nini, wanatakiwa aje ndio wa qualify kuitwa watu werevu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno la Mungu asubuhi ni kwa sababu wale hawakuwa wamefika. Neno la Mungu katika Psalms 51 verse 17 ilituambia kuna dhabihu zile Mungu wetu anapendezwa nazo. Ile dhabihu ni ile utaitwa mtu mwenye hekima. Bwana apewe sifa. Na ni dhabihu aina gani? Ni dhabihu ya moyo umebubujika, umevunjika, ni moyo umebondeka. Bwana apewe sifa. Moyo umebondeka, hauna maringo. Moyo umebubujika, hauna dhambi. Moyo Dhabihu ile Mungu anapendezwa nayo ni dhabihu ya moyo umebondeka mbele zake. Tukasema ya kwamba unaweza toa dhabihu nyingi sana, utaweza fanya mambo mengi sana, lakini mambo hayo yote ole wetu haitampendeza Mungu. Mungu hakubaliani na hiyo, Mungu hataiona, Mungu hataipokea. Na ndiposa akatuelezea anahitaji moyo umebondeka, moyo mnyenyekevu, moyo unatazamia Mungu tu, moyo hautakuwa na haya na yale, moyo utakaongoja Mungu na ili afanye makusudio yake. Na hebu twende katika neno, ni katika Mathayo 25 kuanzia hapo 1. Hata kama vazi letu la leo ni refu, lakini heri tujue WAPUBAVU ni kina nani, werevu ni kina nani. Bwana apewe sifa. Mathayo 25, Matthew 25 kuanzia 1 25. Wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa WAPUBAVU na watano walikuwa wenye busara. Hapo ndio neno linakutia. Kuna wale watano WAPUBAVU, kuna wale watano wenye busara. Huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki. Ndipo wale wanawali wote wakaamka na kuzitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatatutosha sisi nanyi pia. Afadhali mwende kwa wauzao mkajinunulie mafuta yenu. Nao walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akafika. Wale wanawali waliokuwa tayari wakaingia ndani pamoja naye kwenye karamu ya harusi, na mlango ukafungwa. Baadaye tunafikisha 13. Baadaye wale wanawali wengine nao wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie mlango. Lakini yeye bwana harusi akawajibu, amini amini nawaambia, siwajui ninyi. Kwa hiyo kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tushangilie Bwana Mungu. Ni kwa sababu sasa tunaenda kufika. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hakika tumeelewa kuna watano wenye hekima na watano WAPUBAVU. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu wetu anataka tujiweke kwa kipimo, tujiangalie. Wewe umebeba mafuta ya kutosha ya kwenda mbinguni? Umebeba mambo yale Mungu anahitaji ili ukaweza kufika mbinguni? Bwana apewe sifa. Umebeba kiasi gani? Umejipanga kiasi gani ili uweze kufika? Bwana harusi anapokuja akuta bado wewe uko tayari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ni Siku nzuri sana, na ili kutoka leo usikubali kuwa yule mwenye WAPUBAFU, utakuwa mtu mwenye hekima. Na kwa hivyo kuna mambo tutajifunza. Walikaa tu wakingoja, wakiwa tayari wamejipamba mambo yote ya uungu. Bwana apewe sifa. Wale walikataana na dhambi, wale walisema dhambi is not their portion, hata kama inawagharimu nini. Ukitukana wacha kutukana mwingine, ukipigwa wacha kupiga ule mwingine. Bwana apewe sifa. Ukavumilia hiyo yote, ukakesha tu mpaka bwana harusi aje akulipishie na akupee zawadi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu zawadi Yake ni ya milele, ni uhai wa uzima wa milele. Kwa hivyo kaa, kwa sababu tumeacha yote, tumeacha raha zote, na ili tukuje tungoje Mungu. Yule amesema hatujui lisaa wala dakika. Wakati tunafanya tuvitu twingine hivi hivi tusizofaa, ujue dakika hiyo Mungu akikuja atakuta wewe taa yako umezima, na hatachukua wenye mafuta walikaa wamekesha, ndio hata watasikia sauti, kwa sababu wewe utakuwa katika zile shughuli. Lakini wenye wanakaa wenye hekima hawachoki na kumngoja Mungu wakiwa watakatifu. Bwana apewe sifa. Kukaa unamngoja ukiwa na wokovu kama ule uliokoka siku ya kwanza. Tukae tukijua, tusijichanganye, tusifanye haya na haya, tutafute uso wa Mungu, na ili taa zetu zitakaa zimeng'ara wakati wowote pahali ulipo. Kama ni wewe mama Enjo uko pale kazini, wacha hiyo taa iwake throughout, haitazimika. Hakuna masaa itaonekana ati sasa saa zingine inakuwaga wapi ama wapi. Wewe na wewe ukiwa pahali huko, ndugu wetu ako Kongasis, na wewe huko una taa inawaka kila dakika, kila lisaa. Unakutana na wenye katika biashara utakutana na watu hata unashindwa, anaweza kuja amekwambia kikitu na ni kitu anataka umuuzie, wewe utajibu aje? Ukiona amekuja sana unamwambia wewe wacha, sikulagi hizo, unaleta maneno maneno. Taa itawaka kweli? Taa itazima. Na kwa hivyo tujichunge katika mambo hayo ya kukaa kama wetu werevu na watu wajinga. Watu wajinga ni wao wanafanya mambo bila mpango, wanasahau pahali wanaenda. Siku inafika, na wakati itafika usijui utafanya nini, kwa sababu utahangaika kama hawa wana watano. Mafuta taa ziliisha, wakaanza kuomba wale wengine. Saa zile bwana harusi ameingia, na hao wakawaambia, sisi tuko tuna yetu, imetutosha tu sisi peke yetu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo tusikie ya kwamba kuna wao watu wajinga. Wajinga hawajui kukaa katika hii safari ya kwenda mbinguni. Wanataka kuweka mguu mmoja, si ni ujinga? Wale wajinga wanataka kuweka mguu mmoja hapa na mwingine, si hata utapasuka. Bwana apewe sifa. Utakuwa hata na hasara. Lakini heri wale wako na hekima, kwa sababu wamesoma Biblia, wamesikia neno. Chenye utapanda ndicho utakachovuna. Bwana apewe sifa. Na imani bila matendo, hiyo ni kitu bure. Bwana apewe sifa. Si ni Biblia imesema hivyo? Imani bila matendo. Matendo ni gani? Ni matendo. Taa ikae kama imewaka, taa ikae ikiwa na mafuta. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio Mungu wetu anafurahia, na utamuona Mungu wakati atakuja, utamuraki. Ni kwa sababu ni imani iliyoko na matendo mazuri, lakini si imani ya mdomo tu, lakini matendo haifuati. Bwana inuliwe. Na matendo itaonekana aje? Itaonekana kwa sababu wale WAPUBAFU, wakati bwana harusi alikuja, walianza kuhangaika, tupe mafuta, tuwekee hata kidogo, hata nami angalau niingie. Hapana, wakati huo hutaweza kumuraki bwana harusi. Wale watakuwa wakiwa tayari Tayari mioyoni mwao, tayari ya kumngoja Mungu, ya kukataana na dhambi, ya kukaa taa saa yote, taa inawaka, taa imejaa Roho Mtakatifu, imejaa nguvu za Mungu, hautaweza kukosa kumwona Mungu. Lakini hawa WAPUBAVU walilala, hawakufikiria, walisema hawakuona umuhimu wa kukua macho throughout, wakingoja bwana harusi, waweke taa zao mafuta zikae zikiwa tayari. Kwa hivyo katika hayo maandiko kuna mambo matano tutakayejifundisha. Bwana apewe sifa. Katika hiyo hali kuna mambo matano tutakayojifundisha kama watu wamempenda Bwana, kama watu wameoshwa na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu isiyo na lawama. Bwana apewe sifa, ya mwanakondoo wa Mungu, hiyo damu iliyokuosha. Kuna mambo matano unafaa sasa uwe nayo, na ili uweze kumlaki Bwana Yesu wa bwana harusi Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hatujakuja kuomba viti zetu, hatujakuja kujientertain. Bwana apewe sifa. Kuna siku inakuja. Bwana apewe sifa. Bwana harusi yule alikuoa, Yesu Kristo akamwaga damu yake, akakulipia mambo zote msalabani. Kuna siku anakuja, alisema ya kwamba anaenda kutengeneza mahala, na patakapo malizika atakuja kukuchukua. Mwathani arogocwo, aragũtwara kũ? Bwana apewe sifa. Uko tayari wakati kama huo, hiyo nyumba ikikamilika, akute mwenye amemngojea, bado anamngojea, hata kama kuko aje, hata kama kuna ufukara, hata kama kuna shida, lakini bado amemngoja, hajaangalia nyuma wala upande, bado anamngoja Yesu aje ampeleke kwa kikao kile amemwandalia, na amwambie, mtoto wangu, ukaketi hapa pamoja na malaika, hebu ukatengenezwa taji, ni kwa sababu imerembeka, umekuwa mshindi wa washindi. Bwana apewe sifa. Wacha tutamani mambo kama hayo. Wacha tutamani kupewa zawadi na Mungu wetu ama kupongezwa, kwa sababu tunaona nyumbani ni lazima. Ha? Bado nyumbani watu walienda, wataenda na wanaenda saa hii. Mwathani arogocwo. Wewe tu umepewa nafasi ya kuingia tena mahala hapa, na ili uweke taa mafuta. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno la Mungu, mambo hayo matano tunataka kujifundisha ni uwe tayari. Bwana apewe sifa. Be ready all the time. Bwana apewe sifa. Si kuwa tayari siku mbili, siku ya tatu unasahau, hiyo ingine unaandamana na mambo sawa sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni tuwe tayari. Kuwa tayari ni kujiandaa mioyoni mwetu, tufagie, si tukiingoja wageni, si tunafagiana nyumba kabisa, si tunaosha. Hata kama kuna pahali pako na kastain, hakika hata tunatafuta jik, hiyo nguo yetu isionekane. Kama ni pahara, unaona ya kwamba hutaki hiyo meza ionekane karama, hiyo ndiyo kazi ya kujitayarisha. Bwana apewe sifa. Tutayarishe mioyo yetu, tuondoe, tusafishe, tutoe mambo zote isiyofaa. Ukiona humpendi dada yako, hebu toa hiyo. Ukiona hujui kuvumilia, si utoe hiyo. Bwana apewe sifa. Uanze tu kujiandaa. Kuna siku ile tulisoma katika Galatians 5:22, na ikatuambia ni Kuwa nayo, na ukiwa na hiyo, hakika taa itakuwa inawaka kila wakati, hakuna wakati itazimia. Ni kwa sababu unaongeza kuvumilia, kupendana, kutoa mambo ya uovu yote, na ili utaa iendelee kumngoja Mungu, kwa sababu itakaa ikiwaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tujitayarishe, tuwe ready. Ati akija dakika hii, kama ulikuwa unaenda kuchota maji na amekuja, si mtungi utaacha hapo na uende. Kwa hivyo ni kuwa ready all the time. Ukienda kufuta kuni ama kuleta kuni, kama vile tulikutana na shosho akiwa na kuni, ukienda hata kuleta kuni, kuwa tayari, kwa sababu wakati unaenda kuleta kuni, anaweza kuja ukiwa njiani. Bwana apewe sifa. Na hata omba mtu ruhusa, na hata wewe mwenyewe hata kuambia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwe tayari. Tayari ni tuoshe roho zetu. Hebu muone vile tunaandaa wageni wakija kwetu. Hey, hata hapa kanisani wiki mzima ninapigaga hii safari na sionagi mlima ama nini, sionagi mafuta ya gari, kwa sababu ninataka kuandalia wageni, ninataka wakikuja niwe tayari. Kanisa na nyinyi hamulali. Sisi Mama Kristo wameamuka na wale wengine mkuje ndio wakifika wakute mambo iko tayari. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu wetu anataka. Hizo gharama tunaenda za kuandaa mambo ya dunia hii, tuandae mioyo yetu, na ili tusikue wale wanawali WAPUBAVU, tuwe wale wanawali wa CFF wenye hekima, wale wameandikika wenye hekima. Sisi na watoto wetu, mpaka haka katoto ketu kawe kenye hekima, ni kwa sababu kataelekezwa tu chenye kitakuwa tu ndani yake. Katasikiaga mama yao chenye anaongea, baba yao chenye anaongeaga, ni kwenda mbinguni. Kama ni dhambi hiyo tutakagi hapa kwetu, kama ni nini hatutakagi. Biblia inasema hapo katoto katakaa kakimeza hayo hiyo dozi. Kwa hivyo tutakuwa sisi na jamii zetu watu wa kuogopa Mungu, na kwa hivyo tutakaa kama tumejiandaa, tunakumbushana katika hiyo nyumba, safari tunaenda mbinguni. Kuna wakati inafika mwenzako akikasirika, mkiwa kwa nyumba kama familia, mwambie na ukumbuke tukae tayari, kwa sababu dakika kama hii bwana harusi hatujui kama alikuwa anakuja leo. Bwana apewe sifa. Huyu si wa dunia, harusi ni Saturday. Kama itafika Saturday, mambo haya ingine ninaweza fanya. Bwana harusi hawezi kuja Monday, bwana harusi hawezi kuja Wednesday, hakuna harusi. Lakini huu watu wa kiroho, any minute, any day, any year anaweza kuja. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo neno linatuambia tukae tayari, na tumejua kukaa tayari ni nini. Hiyo ni ya kwanza. Jambo lingine, tuwe prepared. Bwana apewe sifa. Tuiharĩrĩrie, tujiandae. Beba vitu zile zinatakikana, beba uvumilivu, beba upendo, beba mambo kama hayo. Hebu yaweke, yasindilie. Unasikia upendi mtu, ithinikiria, kwihariria. Bwana apewe sifa. Jitayarishe, jiandae. Bwana apewe sifa. Kuwa tayari, be prepared. Mwathani agocwo. Ni kwa sababu bado anakuja. Ukuwe tayari, be organized. Bwana apewe sifa. Usikuwe hohe haya haujui nini. Jipange vile tunapangana nyumba zetu na tumambo twetu, jipange. Mafuta ni ya kuenda mpaka che, hutabeba kama mafuta kadogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kujijaza, ukuwe organized ya kwamba mambo ya Mungu unajua yanahitajika nini na nini. Hutakuwa Uwe na chenye kinatakikana katika hii njia ya safari ya mbinguni, ili uweze kumngoja bwana harusi. Bwana pewe sifa. Jambo lingine ni kuwa mwenye hekima. Bwana pewe sifa. Wale watano walikuwa wenye hekima. Kwa hivyo kwa nini? Ni kwa sababu wao walijua. Mimi niliokoka 1900, lakini siku ya kwenda mbinguni sijui kama nitakuwa nimemaliza miaka 200 duniani. Kwa hivyo mimi lazima niwe tayari. Mwenye hekima anajua si leo tu ndio nitaokoka, ama ninabeba wokovu huu kwa masaa na madakika. Wakati mwingine yule mwokovu huwezi mtambua, ni kwa sababu ya maneno yale ataelekeza, ni kwa sababu ya matendo yale anafanya. Bwana pewe sifa. Mwenye hekima anajua bwana harusi akiingia kama saa hii nitaenda wapi. Kwa hivyo yeye mambo zingine zozote hatazipenda hata dakika moja katika maisha yake. Mambo yale atatumia ni maneno mazuri, ni kwa sababu hajui dakika wala lisaa. Wakati ule anatoa yale maneno, bwana harusi anaweza ingia na atachukua wale mataa zao, ndio wataingia katika ile karamu. Ni kwa sababu mataa yao hao bado wamekesha, bado imejaa mafuta, haijatingizika, kwa sababu yao wamekuwa tayari na ni wenye hekima. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo hekima, hata Suleimani alimuomba Mungu hekima tu. Ukiwa na hekima utaweza fanya makuu. Ukiwa na hekima utaongoza wakubwa wa area yote, wale wako kwa masomo PhD, wale wako na elimu gani, wale wametoka ng'ambo, wale wametoka ng'ambo gani, wote ukiwa na hekima wakiwekwa chini yako kwa sababu ya hekima. Si tumeona wengi na hawana elimu na wakiongoza pahali ama wanafanya biashara kali sana, ama wakiongoza pahali, unaona ya kwamba huyo mtu ako na hekima ya juu, na ukiambiwa elimu yake utashangaa. Tumeona watu kama hao. Bwana apewe sifa. Wanatumia hekima na njia kubwa, wanaweza kuwa mapresident wa nchi hata za ng'ambo, madhagi ya thũngũ. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya hekima. Kwa hivyo hekima ni kitu ya maana sana. Hekima utaweza ishi na katoto kama haka, mkicheka kama watu wazima kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukikapea heshima yako na yeye atakupea yako zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwenye hekima, hata pahali pamejaa adui zake, huyo mtu anaweza ishi na waishi na yao adui kwa furaha kubwa. Bwana apewe sifa. Hekima ni kitu cha dhahabu. Bwana apewe sifa. Sasa tunaonekana huko nyuma. Nataka kusema ya kwamba ukiwa na hekima utatenda makuu, na ni ya busara sana. Ingine ni be awake. Bwana apewe sifa. Katika hiyo hali ya kuona kuna wale walilala hawajui bwana harusi ameingia, lakini wamelala. Kulala tena katika hata kiroho, hata maisha ya kisasa utakuwa na hasara. Kaa kama umekesha, kwa sababu naye shetani tulisoma tukasikia ya kwamba anatembea kama simba anayeguruma. Mwathani arogocwo. Shetani anaguruma, yeye halali, akikutafuta wewe. Be awake spiritually. Be awake hata katika maisha, ujue inahitajika nini saa hii, ni biashara gani unaweza hata weka ili iweze kuendelea. Utaamuka uangalie vizuri, uone vizuri, ni kwa sababu wakati ni huu tu.
Mwenye hekima atajua ya kwamba ni wakati mgani. Kwa hivyo tuamke, tukeshe, tusilale, wacha tujisikie hata kiroho sana, na ili tujue msimu huu ni mgani. Tunaombea nchi yetu, tunaombea familia zetu, ni kwa sababu tutakuwa awake. Tutaombea makanisa, mtatuombea viongozi wa nchi na hata wa kanisa. Na Bwana atawabariki mtakapofanya hivyo. Nataka kusema ya kwamba hamtakuwa wajinga tena. Nani anatamani sasa kwenda ng'ambo nyingine? Kama kulikuwa na ukubavu, sasa kutoka leo ambia shetani hutapatikana katika hiyo area, katika jina la Yesu, na ufanye na vitendo. Mwathani arogocwo. Tufanye na vitendo ili hakika tukuwe tumekesha. Ni hasara na hasara kubwa. Nilifika hapa saa ngapi? Mapema. Na baada ya kufika hapa na baridi na kukosa kulala vizuri, ili nifike hapa mapema, niwe na ukubafu, nione niko comfortable zone. Sitakiwi kuwa awake, sitakiwi nijiandae njia ya hadi ya kwenda mbinguni. Sitakiwi kuwa organized, sitakiwi kuwa prepared. Wakati bwana harusi atafika, atakuta nikiwa shughulini zangu. Nataka kwenda Mombasa kuleta nini? Ninasikia kuna gold pande hii. Ni vizuri, lakini ni gold ya mambo hayo mengine. Bwana apewe sifa. Tusikuwe wamoja wa hao. Ni kwa sababu tunagharamia sana kufanyia Mungu kazi na kuja kufanya, tunataka mshahara. Bwana apewe sifa. Mama boss, tunataka mshahara. Tutakapofika mbinguni tuwekwe taji zetu. Ni ile kazi tutafanya nzuri. Tukimalizia, wacha tuone katika hiyo tu Mathayo hiyo 25, lakini sasa tusome mstari wa 14 mpaka 15. I mean 29. Leo pasi zetu ni mingi sana, ni refu lakini ni nzuri. Bwana apewe sifa. Hapa ni watu tena. Siku ya leo Yesu alipatiana gerekano niki mfano. Bwana apewe sifa, mbarikiwe. Mungu, Yesu alikuwa anapatiana mifano. Na sasa pia anapatiana mfano ili tu understand vizuri. Mwathani arogocwo. Ya talents iheo. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahala hapa Mungu ameequip vipawa nyingi sana, na pengine hujajua wale walipewa vipawa wakazifanyisha kazi, na wale walipewa vipawa hawakufanyisha kazi, ilienda namna gani? Si leo hatutakuwa wajinga tena. Bwana apewe sifa. Si leo tutakuwa watu werevu. Ni kwa sababu tutajua wale walipewa vipawa wakaweza kuzitumia, na wale walipewa vipawa wakaenda wakazifunika, hazikufanya hata kazi dakika moja. Walifanyiwa nini baada ya bwana harusi kuja? Bwana apewe sifa. Hebu tuisome. Hallelujah. Praise the Lord. Mstari wa 14, hiyo Mathayo tu. Tena ufalme wa mbinguni ni kama watu waliotaka kusafiri, naye akawaita watumishi wake na kuwaweka mali yake kwenye uangalizi wao. Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, na mwingine talanta 1. Kila mmoja Alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Kisha yeye akasafiri. Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara, akapata talanta nyingine 5 zaidi. Yule aliyepewa talanta 2 akafanya hivyo hivyo, vivyo hivyo, akapata nyingine 2 zaidi. Lakini yule mtumishi aliyokuwa amepokea talanta 1 alikwenda akachimba shimo ardhini na kuificha ile fedha ya bwana wake. Haleluya. Baada ya muda mrefu, yule bwana wa wale watumishi akarudi na kufanya hesabu na wao. Yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja akaleta nyingine 5 zaidi, akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 5, tazama nimepata faida ya talanta 5 zaidi. Bwana wake akamwambia, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Amekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitawaweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako. Yule mwenye talanta 2 naye akaja akasema, Bwana, uliweka kwenye uangalizi wangu talanta 2, tazama nimepata hapa talanta 2 zaidi. Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana, mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitaweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya bwana wako. Kisha yule mtumishi aliyepokea talanta 1 akaja akasema, Bwana, nilijua kwamba wewe ni mtu mgumu, unayevuna mahali usipopanda na kukusanya mahali usipotawanya mbegu. Kwa hiyo niliogopa, nikaenda nikaificha talanta yako ardhini. Tazama, hii hapa ile uliyo mali yako. Bwana wake akajibu, wewe mtumishi muovu na mvivu, ulijua kwamba ninavuna mahali nisipopanda, kukusanya mahali nisipotawanya mbegu. Vyema basi, ingekupasa kuwaweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nirudipo nichukue ile iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo talanta. Bwana apewe sifa. Mnyang'anyeni hiyo talanta, mkampa yule mwenye talanta 10. Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi, naye atakuwa navyo tele. Lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana apewe sifa. Tunafikisha hapo. Sijui kama imeeleweka. Ni hali ya talanta. Siku ya leo kuna kile Mungu amekuweka ndani yako. Ulipookoka kuna kile mtu ameweka, Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu vipawa tofauti, na hizo vipawa wewe ujichunguze, Isifanyike kwako wakati bwana harusi atakaporudi. Hiyo talanta yako utakuwa unaangamia. Ni kwa sababu umeitwa mkubafu. Tumesikia tena pahali mkubafu anakujia. Ni yule amepewa talanta, baada ya aifanyishe kazi, ameona huyo alimpea hakuwa anajua. Bwana apewe sifa. Ni mimi na hicho kipawa, ni mimi na hicho, sitakifanyisha kazi yangu wakati ninataka. I don't know. Lakini hapa neno la Mungu linasema utakapopewa kipawa ukifiche. Kama saa hii tunahitaji watu wa praise and worship. Pengine uko mahala hapo na Mungu amekuneemesha, unaweza imbisha wimbo hata shetani ashangae. Bwana apewe sifa. Unaweza imbisha kigosho mpaka shetani na watu wake wafunge mizigo waende kuzimu. Bwana apewe sifa. Unaweza imbisha hata wimbo mmoja wa maombezi. Hakika watu wa Mungu wa machozi na kilio na ule moyo wa kubondeka upatikane ndani ya mioyo yao. We utongorie what do we say? Wimbo wa kuabudu, ya kwamba watu watasikia kujilaza hapa chini ni kwa sababu uko na kipawa kile, na hukupewa cha mchezo, ulipewa cha kazi hiyo. Utakaposimama hivi na uongoze ile pambio ama uongoze hiyo wimbo, hakika watu watasikia kwenda mbele zake Mungu. Wataanza maombi ukiwa stanza ya pili. Ni kwa sababu tayari kile kipawa umekichukua, umekikumbatia na kufanya jinsi Mungu wetu anavyotaka ukifanyishe kazi. Lakini sijui kwa sababu ya sababu nyingi imekuwa yako ya pocket ya kutembea nayo. Bwana apewe sifa. Na hii kuwa ya kazi hiyo, ilikuwa ukiwa hapa ukisema hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kama umemaanisha ni wewe tu, kwa sababu umepewa hiyo kipawa, uko na authority ya kuimbisha huo wimbo na watu wanakufuata. Hakika hata nao mioyoni mwao wanasikia ya kwamba mioyo yao na ndimi zao zinasema tu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Tiga wale mwana wakwa kindo ririra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩao. Tiga wanjaragĩria mothe Maisha yangu Bwana niko mikononi mwako. Mimi sina mwingine, sina jina lingine la kutukuza. Wewe ndio utafanya huyo na huyo aweze kuingia kilindini cha roho yake na aweze kumtukuza Mungu. Lakini ile talanta ulienda ukachimba shimo kubwa ukaiweka ndani. Bwana apewe sifa. Bwana atusaidie. Jichunguze. Mambo si ya kuimba tu, mambo sio ya mambo, kuna mambo mengi. Uombezi, wewe unaweza kutuelekea na njia ya maombi, kuelekeza watu, tuombee taifa, tuombee nchi yetu, tuombee watoto wetu. Utakaposimama hapa, ile talanta umewekwa ya maombezi, hakika itatuelekeza. Kila roho anyenyekee mbele zake Mungu, naambie Mungu na kinywa chake ya kwamba wanahitaji yeye Jehova peke yake. Kila kiumbe kinanyenyekea mbele zake. Ni kwa sababu yako wewe umepewa talanta ya uombezi, lakini bado ulitafuta ile shimo kubwa ukachoka ukichimbua ili uzibe pale. Bwana apewe sifa. Ole wetu. Wakati huo Yesu anasema ya kwamba mkubafu huyu, wadhani ya roho, mkubafu huyu ulikupea talanta ukaenda ukachoka ukichimbua kishimo uiweke, haitafanya kazi. Kuja nikuonyeshe kusimu. Bwana apewe sifa. Na uilete nipe mwingine, yule atapata haja ya kuifanyisha kazi. Kwa hivyo tujue ya kwamba hata hivyo inatuonyesha utakapokataa kutoa talanta yako kuifanyisha kazi, kama vile ndugu yetu anaweka bidii ya kufanyisha talanta yake kazi katika kuona, kufikiria na kutoa, anafanyisha kazi. Tununue baji za ushers, tunaweza fanya hivi, tunaweza fanya hivi. Talanta yake haifichi, inaonekana. Bwana apewe sifa. Na wewe ni mmoja wa wao, Mama Shiro. Umesema hapa hakutakuwa kukikaa uchafu, maji umejitolea kununua. Talanta hiyo, Mungu akubariki sana na wengine. Ni kwa sababu hicho kipawa, hiyo moyo umepewa, ati unaweza gawa pesa zako na zingine useme itakuwa kwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Mwathani arogocwo. Hata kama ni shilingi 5 ya kununua kiberiti, hata kama ni shilingi 10 ya kufanya nini, mimi nitaona ya kwamba kiheo kĩrĩa Ngai ahete sitaificha, ninaweza kuitoa ikafanya kazi ya Bwana. Mama Grace, kuja mapema kufungua kanisa na Kamau. Talanta hizo Mungu anaziona na anasema ya kwamba tusipozifanyisha kazi ataitoa kwako, ampatie mwingine, amzidishie. Yule anaweza kupeleka hiyo biashara vizuri, yule anaweza kuifanyisha zile talent, hata akiletewa 10 yeye anaweza kuzimanufa zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ni kwa sababu Mungu wetu ametutenda mema, ni kwa sababu hatataka tupotee. Kwa hivyo tutaona ya kwamba wewe kama una talanta, kama siku ya leo nani anaweza imbisha praise and worship? Mwimbaji wowote anajua anaweza kuimba wimbo kuelekeza watu mahala hapa. Bwana apewe sifa. Hebu simama ndugu yetu. Bwana apewe sifa. Situmpige makofi huyo ndugu. Mama John, mlishindwa tena na mama nani? Ama sisi? Mama Ian, Mama John, talanta mmefunika ya kuimba. Sikuona mikono hii. Hebu msimame wana praise and worship.
Imagine nyinyi ndio mnafungua anga. Nyinyi ndio nyinyi ni watu wa maana sana. Praise and worship, Mama Enzo, simama tu kwa sababu wewe ni mmoja wao, hata kama lakini wewe ni mmoja wa hii team. Yule atapatiwa microphone kwa sababu Mama Gift niandikie hawa watu. Praise and worship team, nyinyi ni watu wa maana kufungua hii anga ili watu wa Mungu wanapoingia, watu wa Mungu wanapoomba, mahala hapa pakuwa hakuna kashetani kamebaki. Bwana apewe sifa. Kanafukuzwa na maombi na uimbaji. Neno la Mungu linasema katika Exodus 25:23 hapo inasema tutakapokuwa tukiomba, tutakapo tukiwa tunamwabudu Bwana na nyimbo zetu, hata utasa hautapatikana miongoni mwetu. Bwana apewe sifa. Vyakula vyetu na maji zetu zitabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wana praise team ni watu kanisa inarecognize sana, ni kwa sababu bila nyinyi hakika anga hii itakuwa ngumu kukua chini yake. Ni kwa sababu huo uimbaji ndio unafanya mioyo yetu ukawa wameandikwa. Ninangoja waandikwe kama wamesimama, nijue ni wangapi. Haya, umemaliza kuandika. Bwana apewe sifa. Na hebu tukasimama kwa sababu ya masaa, na ili tuone tuchukue dakika 5, tunangojewa huko revival na tumebakisha dakika chache. Bwana apewe sifa. Praise team wao mmoja, Baba Maina, tuimbie wimbo moja chorus ili tuenende mbele zake Mungu kwa ufupi tu, ili tuingie kwa maombi, ili kila mtu afungue kinywa chake na ambie Mungu pahali ameona. Neno la Mungu linaweza kumuita mkubavu, aombe msamaha. Na tena kutoka siku ya leo, kama kuna mtu ako na talanta yake, siku ya Jumapili akuje tu anione, siku yeyote tu, ama anipigie simu aniambie mimi niko na talanta hii na mimi sitaifunika tena. Mimi ninaweza fanya haya na haya katika nyumba ya Mungu. Mimi ni mmoja wa anaweza fanya jambo hili na hili. Bwana wabariki mnapofanya.